Leo nitawafundisha kwa habari ya malengo. Sema malengo. Sema malengo. Leo nitawafundisha juu ya malengo. Mafanikio ya mwanadamu yoyote huwa yanapimwa kwa kiwango cha ukubwa wa malengo yake na jinsi ambavyo anavyoyatimiza yale malengo. Kwa hivyo, mwanadamu yoyote ambaye ana nafasi nzuri ya kuweza kupanga malengo na kuyafikia yale malengo yake, anakuwa ana nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa, au anakuwa na nafasi nzuri ya kupima kiwango cha mafanikio yake. Watu wote ambao tunawasifu kwamba wamefanikiwa ni watu ambao wamepambana kutimiza malengo yao. Kwa maana ya kwamba hata wewe ambaye unanisikiliza muda huu, ukiwa ni mtu wa kupambania malengo yako yakatimia yale malengo, basi hakuna kitakacho wakataza watu wengine kusema nawe ni moja ya watu ambao wamefanikiwa sana. Sasa tuangalie malengo ni nini? Malengo ni nini? Kwa tafsiri, malengo ni ndoto zenye mipaka. Sema ndoto zenye mipaka. Ndoto zenye mipaka ndizo tunazoziita malengo. Lakini kama malengo ni ndoto zenye mipaka, ndoto zenyewe ni kitu gani? Ndoto ni kitu chochote ambacho uko tayari kukilipia gharama ili uweze kukifikia. Ndoto ni kitu chochote ambacho uko tayari kukilipia gharama ili uweze kukifikia. Sinaongea na watu na mnanielewa? Kwa maana malengo ni kitu chochote ambacho uko tayari kukilipia gharama yoyote ili uweze kukifikia, lakini kile kitu kiwe na mpaka, kiwe kina deadline, kiwe kina mwisho. Kwa maana hiyo, kuna tofauti kati ya watu wanaoota ndoto na watu wenye malengo. Watu wenye malengo ni wale watu ambao wanasema mwisho siku fulani. Watu wenye ndoto ni wale watu ambao wanakuwa wana vitu wanatamani wavifikie, lakini vile vitu hawajui wala hawajapanga wavifikie lini. Hello? Lakini watu wenye ndoto ni watu wale ambao wenyewe hawana siku ya kufikia. Watu wenye malengo ni wale ambao wamepanga siku ya kufikia. Kwa mfano, mtoto anapokuwa mdogo, ukimuuliza anataka kuwa nani, atakwambia nataka kuwa daktari, nataka kuwa pilot, nataka kuwa mtu fulani. Lakini ukimuuliza lini, hawezi kusema. Si mnanielewa? Huyu ana ndoto. Lakini mtu mwingine ukimuuliza unataka kuwa nani, atakwambia nataka kuwa daktari, lakini baada ya miaka 5. Kwa maana itakapoisha ile miaka 5 tayari atakuwa ametimiza lile lengo la kuwa daktari. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tunatofautiana watu wa design mbili. Kuna watu wana malengo na kuna watu wana ndoto. Wale wenye ndoto huwa wanaishi muda mrefu na ndoto zao, na kuna uwezekano mkubwa wakafika mahali zile ndoto zao wasizitimize na wakafa na ndoto zao. Lakini watu wenye malengo huwa wana nafasi nzuri na nafasi kubwa ya kuweza kutimiza malengo yao, kwa sababu wameweka deadline, lini niweze kufanyeje, niweze kutimiza. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo ndiyo tafsiri ya malengo. Lakini kwenye malengo tunazo faida za mtu kupanga malengo, kwamba malengo yana faida. Nawafundisha hapa leo juu ya jinsi ya kupanga malengo yako na kuyafikia malengo yako, kwa sababu malengo yana faida. Malengo yana faida gani? Faida ya kwanza, ukiwa mtu wa kupanga malengo, utakuwa unajua wapi pa kuelekea au wapi unaelekea.
Mwanadamu anayetimiza malengo, anayepanga malengo ni mwanadamu ambaye anajua wapi anaelekea. Ukiniuliza leo kwamba nataka mwaka huu niingize kiasi gani, nikiwa na malengo nitakwambia kwamba mwaka huu nataka nitimize kiasi fulani, kwa maana ya kwamba kadri miezi inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo najaribu kuwaza zaidi ni jinsi gani ninavyoweza kuikimbilia ile ndoto yangu ya kuingiza kiasi fulani. Si mnanielewa? Kwa maana najua natakiwa nielekee wapi kwa habari ya uchumi. Lakini kitu cha pili, faida ya pili, malengo yanakuhamasisha kufikia mafanikio yako. Malengo yanakuhamasisha kufikia mafanikio yako. Ukiwa na malengo, kila unavyotimiza malengo yako ndivyo unavyokimbilia mafanikio yako. Kila unavyotimiza malengo yako ndivyo unavyokimbilia mafanikio yako. Lakini faida ya tatu, malengo yanakusaidia kujua kama umepiga hatua au umebaki pale pale. Unapokuwa mwanadamu ambaye una uwezo wa kupanga malengo, unakuwa mwanadamu ambaye unakuwa na uwezo wa kujua kama umepiga hatua au umebaki pale pale. Hello? Naongea na watu. Mwanadamu asiyekuwa na malengo, ukiisha mwaka mmoja hawezi kufanya tathmini akajua kwamba huu mwaka nimepiga hatua, hata akamshukuru Mungu kwamba mwaka huu ni moja ya miaka ambayo nimepiga hatua. Lakini mwanadamu mwenye malengo ni mwanadamu ambaye ana nafasi nzuri ya kuweza kujua kwamba mwaka huu nimepiga hatua au nimebaki pale pale. Na anajua vipi kama amepiga hatua? Ni kwa habari ya yale malengo ambayo yeye anakuwa aliyapanga. Kama yametimia, maana yake atakuwa amepiga hatua, na kama hajatimia, maana yake atakuwa amebaki pale pale. Faida ya nne, malengo yanakusaidia malengo yanakuhamasisha kuongeza utendaji kazi. Malengo yanakusaidia kuongeza utendaji kazi, spidi ya kufanya kazi. Mwanadamu mwenye malengo anapambana kila siku kuongeza kasi yake ya kufanya kazi ili aweze kutimiza malengo yake. Lakini mwanadamu asiyekuwa na malengo hana kitu kinachomkimbiza, hana kitu kinachomwaisha, hana kitu kinachomhamasisha, kwa maana ya kwamba hata spidi yake inakuwa ni ndogo zaidi. Hello? Faida nyingine, malengo yanakusaidia kufanya mambo ya msingi peke yake. Mwanadamu mwenye malengo ni mwanadamu ambaye anafanya mambo ya msingi. Kwenye biashara mnayofanya, ukiwa hauna malengo ya kuongeza pikipiki nyingine, ni rahisi sana pesa utakayoipata ukaifanyie vitu visivyokuwa vya msingi, kwa sababu hauna malengo yoyote. Lakini yule mtu ambaye ana malengo ataifanyia pesa yake vitu vya msingi, na mwisho wa siku anaweza akawa ni sehemu nzuri ya kuweza kufanikiwa. Malengo yanakusaidia kujua maeneo muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida za mtu ambaye ana malengo na mtu ambaye hana malengo kwenye maisha. Kwa maana ya kwamba mtu ambaye hana vitu ambavyo anavipambania kuvifikia na mtu ambaye yuko na vitu ambavyo anavipambania kuvifikia. Hello? Si mmenielewa? Tuangalie kwa nini watu wengi hawapangi malengo. Nani anaweza akatusaidia? Kwa nini watu wengi hawapangi malengo? Karibu. Kitu cha kwanza ufahamu. Kitu cha pili, kwa nini watu wengine hawapangi malengo?
Kitu cha pili, kuto kujitambua. Kitu cha tatu, kuishi kwa mazoea. Kitu cha nne, majukumu. Asante. Kitu kingine, hawapangi malengo kwa sababu ya madeni, kwa sababu hata kulipa madeni nako kunahitaji malengo. Tunaelewa? Yaani kuwa na madeni nako unahitaji malengo, kwamba nipange malengo ya kulipa hayo madeni. Mtu mwingine anaona anajitumikisha sana. Uhakika wa kipato. Kuto kuweka mfumo wa kujiwekea akiba. Kutokuwa na malengo yenyewe. Fantastic. Watu hawapangi malengo sababu malengo yenyewe hana. Sasa atapangaje? Malengo yenyewe hana. Elimu. Yote mlioyasema ni sahihi. Lakini kutokuwa na kipato hakukufanyi usipange malengo, kwa sababu kutokuwa na kipato kwenyewe kunatakiwa kukufanye upange malengo ya kupata kipato. Si mnanielewa? Kuwa na madeni hakukufanyi usipange malengo, kwa sababu una uwezo wa kupanga malengo ya kulipa hayo manini? Madeni. Kumbuka nimekuambia kule juu, malengo ni kitu chochote ambacho uko tayari kukilipia gharama ili ufanyeje? Ukifikie au ukipate. Jamani, mnanielewa? Malengo ni vile vitu ambavyo unataka uvipate, ndio malengo. Kama una madeni, maana yake unataka kupata uhuru kutoka kwenye madeni. Kama una kipato kidogo, maana yake unataka kupata uhuru wa kutoka kwenye hicho kipato kidogo. Kwa hiyo malengo ni vile vitu ambavyo unao. Kwa hiyo watu hawapangi malengo kwa scenario nyingi, na zingine ni hizo ambazo mmezozitaja. Wapo watu wengi hawapati elimu hizi. Kwa sababu hawana elimu, ni rahisi sana wao kutokupanga malengo. Lakini kitu kingine ni kutokujitambua. Watu wengi hawapangi malengo kwa sababu ya kutokujitambua. Hauwezi kupanga malengo kama haujui wewe ni nani. Hauwezi kupanga malengo kama haujui kwa nini uko hapo ulipo. Hauwezi kupanga malengo kama haujui nguvu ulio nayo ndani. Hauwezi kupanga malengo kama haujui weakness yako. Haujui wewe unashindwa wapi, wewe unakwama wapi. Hauwezi kupanga malengo. Lakini kitu kingine ni hofu ya kushindwa. Watu wengi hawapangi malengo kwa sababu ya hofu. Hofu ni kitu ambacho kinafanya watu wengi wasipange hayo malengo. Kwa hiyo hofu ni kitu kingine. Yaani ulipofika uko comfortable na pikipiki moja na bajaji moja, uko comfortable kabisa, unakula, unalala, unalipa kodi ya chumba kimoja na sebure. Sasa upange malengo ya kazi gani tena? Watoto wako wanasoma pale shule ya serikali ya hapo, upange malengo ya nini tena? Maisha ushapatia. Sinanielewa ndugu zanguni? Kwa hiyo kuridhika ni moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi wasipange malengo yao. Kwa hiyo hizo ni mambo ambazo zinazotokea kwenye malengo. Tuangalie juu ya aina za malengo. Aina za malengo. Kwenye malengo kuna aina ngapi? Kwenye malengo tuna aina tatu. Aina ya kwanza ni malengo ya muda mrefu. Sema malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu ni malengo ambayo unayojiwekea kwa kuanzia miaka 5 na kuendelea. Kwamba miaka 5 ijayo nataka niwe na pikipiki ngapi? Nataka niwe na bajaji ngapi? Nataka niwe na biashara kubwa kiasi gani? Nataka niwe nimefika wapi? Nataka niwe na nyumba kiasi gani? Nataka niwe naishi wapi? Nataka niwe na muonekano gani? Hello? Naongea na watu na mnanielewa? Kwa hiyo malengo ya kwanza ya kupanga ni malengo ya muda mrefu. Lazima uwe na dayari yako ina ramani ya mambo ya miaka 5, miaka 10, miaka 20 na ikiwezekana hata miaka 50 inayokuja. Ili hata ukifa mtoto wako akiogota ile dayari yako ya malengo anajua kabisa kwamba miaka 15 iliyopita baba ameplani kufanya kitu fulani kwa miaka 10 inayokuja. Malengo ya aina ya pili ni malengo ya muda wa kati. Malengo ya muda wa kati ni yale mambo ambayo unataka yatokee kwenye maisha yako kwa miaka 2 hadi miaka 5 inayokuja. Hayo ni malengo ya muda wa kati. Lakini malengo ya mwisho ni malengo ya muda mfupi. Sema malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni malengo unayotimiza kwa miezi 12. Ndani ya miezi 12 yale malengo unayoyatimiza tunasema ni malengo ya muda mfupi. Sasa nataka nikuelekeze hapa kitu kimoja. Unaweza ukawa na lengo moja hilo hilo likawa la muda mrefu, muda mfupi na muda wa kati. Au una uwezo wa kuwa na malengo ya muda mrefu mengine, muda wa kati mengine na muda mdogo mengine. Mnanielewa? Inategemeana na design ya malengo yako. Kwa mfano, mtu ambaye ana lengo la kujenga nyumba, lengo lake amesema ndani ya miaka 10 hii au ndani ya hii miaka 5 nataka niwe nimejenga nyumba. Huyu mtu ana uwezo wa lengo la kujenga nyumba akaliweka likawa la muda mrefu, likawa la muda wa kati na likawa la muda mfupi. Kwa maana gani? Anaweza akaenda kwa watu wa majengo akawaambia, naombeni mnifanyie tathmini ya nyumba. Nataka nyumba ya vyumba vitatu, iwe na sebule moja, iwe na muonekano wa design fulani na design fulani na design fulani, vyumba vyangu viwe na ukubwa wa design fulani na design fulani. Wale watu wanamcholea ramani. Wakimcholea ramani, akisema ndani ya miezi 2 nitakuwa nimelipa pesa ya ramani. Akapata fedha ile ndani ya miezi 2, akaenda kulipa fedha ile ya ramani, maana yake ameshatimiza sehemu ya lile lengo lake kubwa. Akapewa BOQ. BOQ mnaelewa ni nini? BOQ ni uchambuzi wa ule mradi wako na gharama zake na kila kitu na kila kitu mpaka bei ya hiyo nyumba inaisha. Akapewa gharama kwamba ili nyumba iishe inahitaji milioni 10. Halafu akapewa uchambuzi kwamba kwenye foundation, nimesema sawa hii, eh? Kwenye foundation inahitajika milioni 2. Kwenye kuipandisha nyumba mpaka unaifikisha kwenye lenta itahitajika milioni 3. Kwenye kufunika itahitajika milioni 3. Kwenye finishing itahitajika milioni 2. Lakini kumbuka lengo lake ni la miaka mingapi? Miaka 5 au 10, si ndio? Yeye akajipangia kwamba mwaka huu kuanzia Januari mpaka Disemba nataka niwe nimekusanya milioni 2. Hello? Kwa hiyo huyu mtu akajibana kwenye kula, akajibana kwenye kuvaa, akajibana kwenye kustarehe, akajibana hadi kwenye kuhonga hongi. Zile fedha zote akawa anaweka, target yake ni ikifika mwaka atimize shilingi ngapi? Maana yake ukifika ule mwaka atakuwa ametimiza msingi wa nyumba. Hello? Kwa hiyo msingi wa nyumba utakuwa umefanyaje? Umeisha tayari.
Lile ni lengo la muda mrefu, lakini limeweza kutimia kwa muda mfupi wa mwaka huu mmoja. Si mnanielewa? Akapanga tena mwakani, kwa sababu ni milioni 3, nataka nitumie mwaka mmoja na miezi 6 niwe nimepata milioni ngapi? 3. Kwa hiyo lengo likiishavuka mwaka, maana yake lile lengo ni la muda wa kati. Kwa ndani ya mwaka mmoja na miezi 6 akajikuta ameshaweka hela ambayo ina uwezo wa kupandisha nyumba mpaka kwenye lenta. Kumbuka nyumba haijaonekana hapo, lakini msingi ameshamaliza, sasa anaenda kwenye kupandisha nyumba mpaka kwenye nini? Kwenye lenta. Kwa akiifikisha ile milioni 1.5 ndani ya ile milioni 3 ndani ya mwaka mmoja na miezi 6, automatic anakuwa ameimaliza nyumba kutoka kwenye msingi mpaka kwenye lenta. Ameenda kwenye malengo ya muda wa kati. Akasema sasa nataka, kumbuka ameshakula miaka 2.5, ndani ya hii miaka 2.5, ndani ya hii miaka 2 nataka nikusanye tena pesa ya kumalizia iliyobakia. Akimaliza anakujikuta ameitimiza nyumba ndani ya miaka 4.5 au 5, alafu nyumba inakuja kujengwa kwa miezi mingapi? Hello? Si mnanielewa? Tumesha kupita kule mtaani ukakuta huyu jamaa kajenga nyumba miezi 3. Si mmewahi kuzikuta hizo nyumba? Lakini uongo, ile nyumba haijajengwa miezi 3. Ile nyumba imejengwa miaka 10 iliyopita. Lakini alikuwa anaijengea kwenye karatasi. Hello? Kwa wewe unakuja kuiona ile nyumba inayoshikika kwa miezi 3, lakini mwenzako aliijenga kwa miaka 10 iliyopita. Hivyo ndivyo tunavyosema kwamba unaweza ukapanga lengo kubwa halafu ukaligawanya kidogo kidogo. Na watu wengi huwa wanaogopa kupanga malengo kwa sababu anaangalia kipato halafu anaona sina haja ya kupanga malengo kwa sababu uchumi ni mgumu. Lakini kumbe vile uchumi unavyokuwa mgumu, wewe hutakiwi kuacha kupanga malengo, unatakiwa uyape muda yale malengo yako. Kwamba kama mimi lengo langu ni kununua pikipiki na milioni 2, lakini napata shilingi 10,000, basi ninaichukua ile 10,000, naichukua milioni 2 naigawanya kwa 10,000, itanipa pale muda. Mnanielewa jamani? Yaani kama mimi napata shilingi 10,000, halafu lengo langu ni kuja kutimiza milioni 2, nikiichukua milioni 2 kama ni 10,000 kwa siku, nikiichukua milioni 2 nikiigawa kwa shilingi 10,000, itanipa siku ambazo nitaweza kutimiza lile lengo langu. Jamani, si mnanielewa? Kwa uchumi hautakiwi kukupangia wewe kupanga malengo au kutokupanga malengo, ila uchumi unatakiwa kukupangia lengo kwamba litakuwa la muda gani. Hello? Ukiuangalia uchumi halafu ndio uje upange lengo, obvious uchumi utakukatalia kwamba una majukumu mengi na hauna minzi nyingine, ndio hii, achana na hivyo vitu kabisa, unaachana navyo. Kumbe uchumi hautakiwi kukupangia wewe malengo upange au usipange, ila uchumi unatakiwa kukupangia muda wa yale malengo yako. Na ndio maana mtu mwingine anaweza kuwa na uchumi mdogo kabisa, lakini ukimuuliza ikifika Disemba utakuwa wapi? Akamwambia ikifika Disemba mimi nyumba yangu ile nitakuwa nimemaliza ripi. Hello? Kwa nini? Kwa sababu ni mtu anayeishi na malengo. Kwa hiyo usipokuwa na malengo, whether ya muda mrefu au ya muda wa kati au ya muda mfupi, automatic unakuwa unaishi kama kidudu vile. Unakoenda haukujui, ulikotoka penyewe unaweza ukawa umepasahau. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo uchumi ukupangie muda wa kufikia malengo, lakini uchumi usikwambie uache kupanga nini? Malengo. Haya, tumalizie kwa kuangalia sifa za malengo. Sifa za malengo. Malengo yana sifa. Na malengo yako yakikosa hizo sifa, automatic unaweza ukajikuta ni binadamu ambaye unapanga malengo lakini hayafiki. Ukajikuta ni binadamu ambaye unaishi lakini yani maisha hayasogei. Kwa nini hayasogei?
Unaweza ukawa na malengo ambayo hayana sifa. Malengo yasiyokuwa na sifa sawa na yaiviza. Kwa hiyo malengo yana sifa. Sifa ya kwanza ya malengo ni kuwa maalumu. Sema maalumu. Sifa ya malengo ni yawe maalumu. Kwa Kiingereza tunasema specific. Kitu kikiwa maalum kinamaanisha nini? Mtu akikwambia maalumu, unaelewa nini? Maalumu.
Kitu kilichokuwa sahihi.
Sahihi. Kitu muhimu. Maalumu. Asante sana brother. Tumpashie kidogo hiyo. Pacha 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 choma. Tena kiduchu. Ongeza.
Kitu maalum, kitu ambacho kile ni special, yani lazima kifanyike.
Asante sana. Yote hayo ni majibu. Lakini maalumu ni sahihi. Sema sahihi.
Sahihi.
Maalumu ni sahihi. Yani this is. Ukisha kuwa na malengo yasema nataka nimiliki nyumba, lakini nikipata ya vyumba viwili au ya vyumba hata nikianza na chumba kimoja basi fresh. Una malengo yale malengo yako, lakini sio sahihi. Malengo kitu cha kwanza lazima yawe yenyewe, yawe sahihi, ili ukifika pale kwenye lengo unasema hiki ndicho kitu nilichokuwa nakitaka. Na nielewa jamani? Malengo hayana nikikosa hiki nipate hiki. Hiyo sio sifa ya malengo. Kwamba mimi nataka nipate nyumba ya vyumba vitatu au nikikosa nipate nyumba ya vyumba viwili. Hayo sio malengo. Na ukiwa na malengo ya design hii hauwezi kupata, kwa sababu hata Biblia imesema chagua uwe moto au baridi. Lazima uwe specific, yani lazima uwe specific kwamba nataka kitu fulani. Kwa sababu gani unatakiwa uwe specific? Mungu hayupo hapa duniani kwa kukusikiliza peke yako. Si mnanielewa? So usimvuruge, usimchoshe. Yaani leo aanze kukusikiliza huko na kitu, niletee tu chochote. Sasa na mtu mwambie nataka nikupe zawadi gani? Sema niletee yoyote. Yeye mwenyewe ajui anataka kitu gani. Si mnanielewa? Yeye mwenyewe ajui. Sina sana tunapoenda kusali, unaenda Mungu naomba nisaidie nipate riziki. Sema amount, unataka upate shilingi ngapi? Wewe mwenyewe hujui hata una malengo ya shilingi ngapi. Si Mungu atakushushia yoyote tu itakayopita pembeni yako fresh. So lazima uwe specific, specify. Hata ukienda kuomba specify. Leo Mungu limekuja na hili ili likija liwe lile lenyewe, na ukiwa haujalipata ujue kabisa bado sijafanyeje, sijapata. Guys, mnanielewa? Kuna furaha na uzima unapoishi malengo yako. Lakini ukiwa unabahatisha kwamba nipate hiki au hiki au nipate kitu fulani, utaishi bila furaha kwenye haya maisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza, sifa ya kwanza ya malengo yawe sahihi. Usiwe na plan B. Kama unataka bajaji, sema nataka bajaji. Unasikia mtu anakuja hapa sasa, unajua mimi nilikuwa na lengo la bajaji lakini naona hela zangu hazitoshi, basi nichukue hata bodaboda. Unaona kabisa huyu humu hamna. Malengo huwa hayabadilishwi. Kinachobadilishwa ni njia ya kutimiza malengo. Hello? Naongea na watu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya malengo nimesema yawe sahihi. Sifa ya pili ya malengo yawe yanapimika. Sema yawe yanapimika. Hiyo ni sifa ya pili ya malengo. Malengo yako lazima yapimike. Kupimika ni aje? Ili uone kitu kinapimika. Nani atuambie? Kinawezekana au hakiwezekani? Ehe, asante. Kupimika. Ili kitu unakipima una hichi kinapimika, ehe. Yanayotekelezeka, asante. Ehe. Una uwezo nalo hilo, asante. Ehe, kupimika. Nitolee mfano wa kupima kitu.
Mtu akisema nenda dukani kaniletee mchele, alafu anambia nenda kaniletee, na mwingine akakwambia nenda kaniletee mchele kilo 3. Yupi utakuwa umemuelewa? Eh? Kwa nini? Inapimika kwamba ni kilo 3. Si mnanielewa? Watu tuna malengo lakini yale malengo hayapimiki. Yaani hayapimwi ni kiasi gani unataka. Si mnanielewa? Ni kiasi gani unataka. Lazima uwe na malengo yanayopimika, kwamba malengo yangu kwa miaka 5 ni kuwa na pikipiki 5. Sio malengo yangu kwa miaka 5 kuwa na pikipiki. Si mnanielewa jamani? Kwamba niongeze pikipiki. Yaani kuna mtu anambia malengo yangu ni kuongeza mtaji. Kuongeza mtaji hao. Sema unataka kuongeza mtaji wa kiasi gani? Kwa muda gani? Kupimika maana yake ni ukimwambia mtu yoyote anapata exact, yani kupimika it's the exact amount ya hicho kitu. Unavitaka vingapi? Unataka shingapi? Unataka nyumba ya vyumba vingapi? Unataka gorofa ngapi? Hello? Naongea na watu na mnanielewa? Kwa hiyo malengo yako lazima yawe yanapimika. Kwamba mimi nataka kitu fulani, lakini nataka kiwe kwenye design fulani. Ndio maana utakuta kuna mtu mwingine anakuambia nataka, hata kwenye mahusiano utakwambia mimi nataka mwanaume lakini awe mrefu, awe mweupe. Unaona huyu mtu anajua kabisa kwamba mtu wake anampima kwa staili gani. So the same na wewe unatakiwa kwenye malengo yako uyapime kwamba nataka, lakini nataka kwa kiasi gani. Kwa nini nataka? Unatakiwa uyapime. Yanatakiwa yapimike, yanakusaidia kujua unakimbiaje. Hello? Yanakusaidia kujua unakimbiaje kuweza kuyafikia. Kitu kingine kwenye malengo, yawe yanafikika. Sema yanafikika. Malengo yako yawe yanafikika, attainable. Kwenye kufikika hapa sasa ndo unaangalia uwezo. Huwezi kusema leo heti nina malengo ya kujenga nyumba, unaingiza shilingi milioni 1 kwa mwezi, alafu useme na malengo ya kujenga nyumba ya milioni 50 kwa mwaka mmoja. Ni lengo, lakini hilo lengo halifikiki. Kwa malengo yako lazima yawe yanafikika. Na kufikika kwa malengo yako kunategemeana na description za au maelezo ya ule utekelezaji wako na kiwango chako cha uchumi kwa wakati huo ulicho nacho. Even if miujiza ipo. Si mnanielewa? Miujiza, lakini usiishi kwa kutegemea miujiza. Ishi kwa fact. Kwamba kama mimi leo, na ndio maana mtakuta siku ya kwanza mlipokuja hapa niliwaambia mnaweza kuingiza shilingi ngapi? Sema, sisi bwana hata tukipeleka kwa bosi napata 10,000. Unakula shilingi ngapi? Napata. Kwamba una uwezo wa kubakisha shilingi 5,000 kwa siku. Okay? Kama una uwezo wa kubakisha shilingi 5,000 maana yake you can save shilingi 4,000 kwa siku na ukaweza kuweka shilingi 28,000 kwa mwezi. Nikakupigia hesabu. Ukiweka 28,000 kwa wiki, kwa mwezi utakuwa na shilingi fulani na kwa mwaka utakuwa na shilingi fulani. Kwa yale mahesabu yanakufanya lengo lako lipimike. Si mnanielewa jamani? Kwa malengo lazima yawe yanafikika. Jambo la nne, malengo yawe yanaaminika. Yawe yanaaminika. Tunasema yawe real, reliable. Yanaaminika. Yawe yanaaminika. Malengo yako lazima yawe yanaaminika, yani liwe ni lengo kweli. Usipange lengo la kupaa mbinguni. Sema nina lengo la kupaa mbinguni. Ni lengo lakini haliaminiki. It's not real. Ni assumption. So usipange malengo ambayo ni assumption, ni kuhisi. Panga vitu real, vitu vya kweli. Si mnanielewa? Lakini tano, malengo yawe na muda maalum, yawe na time frame. Malengo lazima yawe yana muda maalum, kwamba hili nataka kutimiza mpaka siku fulani, hili nataka nitimize mpaka siku fulani, hili nataka nitimize mpaka siku fulani. Na sifa ya mwisho ya malengo, yawe yameandikwa mahali. Hello? Yawe yameandikwa.
Malengo ambayo hayajaandikwa ni mawazo, sio malengo. Sema usinione hivi, mimi na malengo yangu hapa. Ikifika mwezi fulani haya malengo naweza kuwa nimeyatimiza. Uongo. Hizo ni story. Malengo yasiyoandikwa ni nini? Ni story. Na Mungu ametuambia tuandike, hajatuambia tuyaweke kichwani. Ndio maana ukiangalia kwenye Korani Mungu anasema na apa kwa kalamu na kwa hayo yanayoandikwa kwa kalamu hiyo. Hello? Ukisoma kwenye Biblia Habakuki 2:2 unapata hiyo kwamba yaandike malengo yako, andika njozi zako, andika ile mipango yako, hata yule anayepita anakimbia aweze kusoma kama maji. Ushasikia maji yana vifindofindo? Kwamba hata yule mtu anayepita akisoma lengo lako anajua kabisa mwezi wa pili, tutatusaidia kulisoma hapo Habakuki 2:2. Malengo yako, mtu akishika dayari yako, yani leo mtu akishika dayari yangu anajua kabisa Basanga Disemba atakuwa na vitu vingapi. Hello? Si mnanielewa? Ifike mahali mtu akibahatisha dayari yako anajua kabisa ikifika Disemba unataka kuona shilingi ngapi. Akifika Disemba hata kama hajaangalia kitabu chako anajua kabisa kitabu chako umepanga kiwe na shilingi ngapi. Akishika dayari yako anajua kabisa unataka ufike wapi. Akishika dayari yako anataka ujue utakuwa mtu gani, utakuwa na muonekano gani, utakuwa unavaa nini. Jamani, si mnanielewa? Utakuwa unanyoaje? Yani you need to write a script. Malengo ni kama unaandika script ya maisha yako, ya movie ya maisha yako. Naongea na watu, mnanielewa? Kwa lazima malengo uandike. Acheni story za malengo yapo kichwani. Na ndio maana utakuta watu wengi wenye malengo yaliyo kichwani, anaweza akawa na malengo ya kujenga, alafu anapata ile hela ya kujenga. Mshasikia wamejenga watu. Malengo yanaandikwa, brothers and sisters. Malengo yanafanyaje? Sema yanaandikwa. Malengo yanaandikwa, malengo hayabaki kichwani, story ndo zinabaki kichwani, lakini malengo yanaandikwa. Na ndio maana tunawasisitiza hata hapa, andika, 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 andika. Dalili moja ya kufeli kwenye maisha ni kuto kuandika, na una uwezo wa kuandika. Hiyo ni dalili moja ya kufeli. Kwa hiyo make sure malengo yako unayaandika. Tukimaliza hii mada nitakuelekeza mpaka jinsi unavyoandika malengo yako vizuri kabisa. Kwa hiyo kila mtu hapa atakuwa na uwezo wa kuandika malengo yake ya mwaka huu, ya mwakani, to the rest of your life. Naomba niwashukuru kwa sababu ya kunisikiliza. Mungu awabariki sana, tukutane wiki inayokuja.